Kwa jina langu naitwa Spilius Ernest, ni mwenyekiti wa umoja huu wa marafiki ambao tumeupa jina la Tuwakumbuke Project, ukiwa na lengo la kuwasaidia na kuwafikia watu wenye uhitaji, kwa maana ya kuwajulia hali na kuwasaidia kwa kidogo ambacho tunakuwa nacho. Leo tumefika kwenye vituo viwili, kituo cha watoto hapa Msimbazi, kanisa la Roman Catholic, lakini pia pamoja na kituo cha wazee cha Msimbazi hapa hapa. Tumeona hali halisi, tumewatembelea na tumewajulia hali, tumekuta wanaendelea vizuri na tumetoa kile kidogo ambacho tulikuwa nacho ambacho tulishirikiana kukikusanya na kushirikiana na wadau mbalimbali. Hivyo tutaendelea kwa kupitia umoja huu wa marafiki, tutaendelea kuwatembelea wengine zaidi na kuwajulia hali.
Majina naitwa Maria Alphonse, ni katibu wa Tuwakumbuke Project, na leo tumekuja kwenye kituo cha Msimbazi Center ambapo tumeweza kutembelea kituo cha watoto wadogo, lakini pia na kituo cha wazee. Tumeona bado ni watu ambao wanahitaji vitu vingi sana kutoka kwa sisi wanajamii ambao tunaweza tukawasaidia kwa chochote kitu ambacho kinaweza kikawafanya maisha yao yakaenda vizuri na wakazidi kufurahia maisha yao. Kwa hiyo bado kuna challenges nyingi sana. Kwa hiyo Tuwakumbuke Project leo ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kufanya kuonyesha, I mean kuwashika mkono ndugu zetu, lakini hii ni project ambayo itaendelea siku zote. Kwa hiyo kama una chochote, kama unaweza pia kuchangia Tuwakumbuke Project, unaweza ukaungana pia nasi. Nafikiri itakuwa inaendelea. Kwa hiyo tunaweza tukawajulisha tena itakuwa ni lini na itakuwa ni kituo gani. Asante.
Anderson Justin Mzihwi, nipo na marafiki zangu ambao tumekuja katika Tuungane Project, ambao hii project yetu ni kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawajiwezi na watu tofauti tofauti. Lengo la project yetu ni pale ambapo tulikuwa tunatoa msaada, tunaona kwamba kitu fulani kinaendelea. Tunakuomba mwananchi, mtu yoyote yule ambao anaweza kutusaidia katika hapa tulipoanzia, ili siku nyingine tuweze kuungana na wewe. Karibu sana, unakaribishwa leo hata siku nyingine. Baadhi ya vitu ambavyo tumevitoa, tumetoa unga, tumetoa sabuni, tumetoa sukari na vitu vingine ambavyo nguo tumeweza kutoa. Tunakuomba pale unapopata muda, unapopata saa, njoo watembelee hawa wahitaji, wanapata nafuu, wanajisikia vizuri, wanajisikia amani. Ukiwa na kitu karibu, unakaribishwa muda wote na wakati wowote ule, watembelee ili na wao wajione kwamba ni binadamu kati ya binadamu wengine kuliko kuwaacha. Ukiwatembelea wanajihisi amani, wanajihisi furaha kama sisi ambavyo tunaona tuna amani na wao wanajihisi amani hivyo hivyo. Kwa tunakuomba ulete vitanda, ulete vitu tofauti tofauti, unaweza ukaleta meza, ukaleta mchele, ukaleta unga, ukaleta vyakula, ukaleta hata TV, chochote kile ambacho Mungu atakujalia kuleta ili kiweze kuwasaidia wao.